Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Uhali gani mtazamaji wa Matukio Daima popote pale ulipo, tuna kila sababu ya kukualika katika kipindi hiki. Mimi naitwa Francis Godwin, mpiga picha yangu Emmanuel Kiamba, na leo hii tunakuletea ufuatiliaji wa kile ambacho tulianza nacho, kero ya wananchi wa Mkimbizi kuhusiana na swala zima la ubovu wa miundombinu, ambapo wananchi wa Mkimbizi awali walalamikia ubovu wa miundombinu na hata kutaka viongozi wa Chama cha Mapinduzi ama halmashauri ya Manispaa Iringa na mbunge wa jimbo la Iringa mjini kuweza kutatua kero hii. Lakini hii leo utatuzi wa kero hiyo unaendelea na wananchi wao wamekuwa na maoni haya ya kuzungumza baada ya kuona greda likiendelea kutengeneza barabara hiyo ya Mkimbizi. Hapa wanatanabaisha zaidi nini ambacho kilikuwa kilio chao na nini ambacho sasa kinafanyika.
Kwa jina naitwa Daudi Waziri Kasongo, ni dereva wa gari za daladala Mtwivila kuingia Mkimbizi. Kwa kweli toka mwaka umeanza na mvua zilivyonyesha barabara zilikuwa mbaya sana sana kweli kweli, ambapo ilifika mahala wananchi walijitoa kwa nguvu zao binafsi na si wenyewe madereva kushirikiana na wananchi, na tukatafuta vijana kuweza kutengeneza barabara kwa wakati huo. Lakini tunashukuru Mungu, hatimaye serikali imesikia kilio chetu na mpaka sasa gari maboza yako barabarani, greda ziko barabarani, barabara imekuwa safi inapendeza. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba serikali imesikia kilio chetu, mvua zimeisha, wamesibua barabara kwa wakati na barabara zimekuwa safi kweli kweli. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba sasa tunapita vizuri, tunapita kwa wakati, tunaenda salama kabisa. Kwa hiyo tunaomba tu Mungu kwamba tusaidie barabara tunazo kwa muda mrefu, zitatusaidia huko mbeleni, tuone kinachofanyika tena.
Gerson Mwangoji. Ya, kwa saizi tunashukuru sana kutengeneza barabara, ila bajaji hatuwezi kugombana nao. Sisi kila mtu anafanya kazi, kuna abiria wa bajaji na abiria wa daladala. Kwa hiyo swala la kutengeneza barabara, kila mtu afanye kazi, basi maisha yataenda, ugomvi hautatokea sehemu yoyote. Sijui labda wao bajaji watasemaje, lakini sisi kazi tutafanya kama kawaida. Sisi tunashukuru manispaa kwa kutengenezea barabara, kuturekebishia, tunashukuru. Basi ndio hicho
Simon Kasubi. Niwashukuru kwa kweli, maana utaratibu huku ulikuwa ni mgumu kweli, gari zilikuwa zinaharibika na hali yenyewe ilivyo ngumu hivi inakuwa ni kazi kweli kweli. Lakini utafanyeje kwa jinsi ilivyo, maana wameshaingia, inabidi tupambane nao hivyo hivyo, twende nao, na wenyewe wanafanya biashara, sisi tunafanya biashara. Kwa sasa hivi kwa sababu kuna abiria ambao wanapenda bajaji, kuna abiria ambao wanapenda haisi. Kwa maana hapo ni mgawanyiko tu wa biashara. Ndio.
Mimi naitwa Sanko Mwanyiri, operator greda.
Ndio.
Ndio. Kweli nani barabara za nani hapa katika huu mtaa wa Mkimbizi, barabara ni chafu tofauti na sehemu zingine zote. Huku kuna changamoto zaidi. Kwanza zina mashimo makubwa, ina maana inawezekana hata greda haijapita hata karibu miaka kadhaa. Ndio.
Na kampuni ambayo inafanya kazi ni kampuni gani?
Kampuni ya pesa.
Na labda pamoja na changamoto hizo mmekabiliana nazo vipi kuona kwamba barabara inakuwa katika hali hii?
Hapana, ndio tunakimbizana nazo.
Na
Maoni yetu ni kwamba kampuni kama hizi kazi ilikuwa nani, kwa mfano hizi manispaa wage naziangalia hizi barabara kila wakati kuliko hizi kuzisahau kwa muda mrefu.
Changamoto ziko nyingi nyingi. Kuna sehemu moja ukitokea barabara hapa nani Viziwi. Kuna nyumba moja inatakiwa ihamishwe ili barabara iendelee. Kuna upande mwingine kuna mabomba yamekatiza barabarani yako juu sana, ambayo inatakiwa kwenye mikataba inayofuata wao wanaingiza kwenye nani, kwenye zile BOQ. Lakini temu hii hawakuweka, inatusumbua sana. Ndio. Tunapambana nazo, tunapokutana nazo tunaziendelea kuzirekebisha, tunaendelea na kazi.
Jina naitwa Anthony Haure, ni mfanyakazi wa kampuni ya Santona Company Limited. Sisi tunashukuru kwa kupata fursa ya kutengeneza barabara kutokana na miundombinu ya barabara ilivyokuwa mibovu na kukatika kwa mvua kidogo zilikuwa zimeharibu haribu. Kwa hiyo saizi baada ya kukata mvua na kupata changamoto ya kutengeneza baadhi ya mazingira ambayo yameharibika. Kama mnavyoona barabara zilikuwa zimeharibika, hazipitiki. Saizi ndo nadhani ni muda wa kurekebisha sehemu zilizokuwa zimeharibu mvua. Kwa hiyo na sisi tunashukuru kwa kupata fursa hii kwa kuendelea kutengeneza barabara kama mnavyoona hivi zinaendelea kurekebishwa. Nashukuru zitarekebishwa kwa uhakika. Asante sana. Kwa utengenezaji wa barabara ni ajira ya kiasi asilimia kubwa sana, kwa sababu ukiangalia saizi ni miundombinu mingi sana iliyokuwa imeharibika. Kwa hiyo ajira zimepatikana kwa wingi sana kutokana na mvua zilizokuwa zimeharibu barabara.
Pamoja na wananchi hao, Matukio Daima tumeweza kuongea kwa njia ya simu na mbunge wa jimbo la Iringa mjini Mchungaji Peter Simon Msigwa kuhusiana na changamoto kubwa ya barabara, lakini namna gani ambavyo barabara zinavyotengenezwa, maana kumekuwa na kila mmoja akivutia kwake. Waswahili wanasema mwamba ngozi huvutia kwake. Haya ni majibu ya Mchungaji Peter Msigwa.
Tengenezwa na TANROADS na kuna barabara ndogo zinatengenezwa na TARURA. Hivi karibuni katika manispaa yetu ya Iringa kumekuwa na watu ambao wanajinasibu na kutaka kuwapotosha wananchi, kuwadanganya kana kwamba wao ndio wajibu wao. Naomba niwakumbushe wakazi wa manispaa ya Iringa, kwa mujibu wa sheria zetu na watu waliopewa majukumu ya kutengeneza barabara, kama nilivyosema, bajeti hapa bungeni tunapanga, kuna bajeti ya TANROADS kwa ajili ya kutengeneza barabara. Mkiona madaraja yamebomoka, mkiona zingine zinawekwa lami na mkiona zingine zimebomoka kwa ajili ya mvua, tunaona TANROADS ndio wanazozitengeneza zile barabara kuu. Lakini barabara zingine, kwa mfano hapo wakati mvua inanyesha, wananchi walilalamika sana, zilikuwa zimebomolewa, ziko chini ya TARURA. Na hapa bungeni, wabunge kwa ujumla wetu bila kujali itikadi za vyama, na hata tulipokuwa na kikao cha RCC na mkuu wa mkoa hapo Iringa, tulijadili sana kwamba mvua zitakapokwisha na kupungua, ni wajibu wa TARURA wazitengeneze hizo barabara, kwa sababu sasa hivi ziko chini ya TARURA. Lakini kwa bahati mbaya kuna watu wamekuwa wakipita huko, watu ambao uwezo wao kisiasa ni mdogo, wanajaribu kuwadanganya wananchi, wengine wanafunga mpaka magreda kwenye.
Pamoja na majibu hayo ya Mchungaji Peter Msigwa, naye naibu meya wa manispaa ya Iringa ambaye ni kaimu meya wa manispaa ya Iringa Joseph Riata, naye ameweza kueleza namna gani ambavyo wameanza kutengeneza barabara za manispaa ya Iringa, na hapa anafafanua zaidi.
Na nipeleke message kwa wananchi kwamba sisi wananchi wote kwa pamoja tukubaliane kwamba tunachokihitaji sisi ni maendeleo. Si hatuhitaji maneno, hatuhitaji quotation toka kwenye Bible. Ziko za msingi kuhitaji hivyo, lakini hatuhitaji quotation toka kwenye Martin King Luther, sijui Albert Einstein, sijui kupitia phrase mbalimbali. Hii sio lengo la wananchi. Watu tulikuwa tunaomba wananchi kula, hatukuomba kwamba sisi tunataka tuanze kukoti, kuclaim. Ile ni claiming. Ni issue ya kuwa form 4, form 3 na form 4 ni claiming, claiming capacity. Knowledge za kuclaim hazihitajiki katika karne kama hii. Kwa sababu gani nasema hivyo? Yeye kama mbunge anajua wazi kwamba TARURA hawana greda. Yeye kama mbunge anajua wazi kwamba TARURA wana barabara zao ambazo zimekuwa registered chache tu ambazo wanazitengeneza. Kwa mimi kama meya wa manispaa niliona ni jambo la msingi kumuita afisa TARURA, kumuita mkuu wa wilaya na kukaa pamoja na mkurugenzi kwa pamoja tukakubaliana kwamba ni lazima tutengeneze barabara za wananchi wetu. Tuna mitaa 192, ni lazima tuitengeneze. Tuna kata 18, ni lazima tupite. Kwa hiyo tukakubaliana sisi kwa pamoja kwamba TARURA peke yake haiwezi kutengeneza registered road. Kwa tulichokifanya tumeanza sasa kwamba TARURA akasema yeye anatusaidia kwenye zile barabara zake ambazo ziko registered atengeneze. Lakini sisi tukasema tutapita mitaa yote 192 ya manispaa nzima. Kwa hiyo tukaanza kutafuta mafuta kwa ajili ya greda hili. Na hapa nitumie fursa hii kwamba wadau wasivunjike moyo, wananchi pia Wasivunjike moyo. Kwa tukaanza na wadau kuomba mafuta kwa ajili ya kujaza greda. Kwa tukaanza tukapata lita 1200 kwa ajili ya greda hili. Ndugu yangu Edo, niseme na ni wananchi wanaonisikiliza, kata moja tu, kwa mfano kata ya Kitwiru kwa jiografia yake, ili umalize ile mitaa yote ni almost karibia lita 600 zikatumika. Lakini hatukuishia hapo, tukaenda watu wa Iruwasa wakatuchangia mafuta lita 50. Tumeenda mkurugenzi naye atuchangia mafuta, lakini Mneki naye Asas naye ametuongezea mafuta mengine lita 1500. Kwa hiyo mpaka leo ninaposema hivi tunafanya kazi hizi ni Mneki na wadau mbalimbali ambao wametuchangia mafuta. Lakini TARURA pia naye ameendelea naye kutoa mafuta, lakini pia na zile ambazo kuna barabara, baadhi ya barabara 3 4 ambazo tunazo manispaa ambazo wanafanya kazi wakandarasi. Sasa msimamizi nani wa manispaa? Msimamizi na msemaji wa manispaa ni mimi Liata, na mimi ndio meya wa manispaa. Kwa tumeanza kutengeneza zile barabara ambazo zinapitia vyombo vya moto, ilikuwa ni awamu ya kwanza ambazo tumeshirikiana na watu wa TARURA. Ndio maana barabara ukiangalia barabara ile ya Kihodombi tumetumia mafuta yetu pale. Tumeenda barabara ya Gangilonga tumeitengeneza kwa awamu ya kwanza. Tumeenda barabara ya kuanzia Tumaini mpaka Kigonzie tumeitengeneza awamu ya kwanza. Lakini tumeenda barabara ya kuanzia Mawerewere pale Don Bosco tumezunguka zile ambazo vijana wetu wa bodaboda, vijana wetu wa bajaji na zile ambazo zinapitwa na ice. Mimi nilifikiri kiongozi makini lazima afanye hayo ili kuruhusu shughuli za kiuchumi, za kijamii na za kiserikali ziendelee kufanya kazi. Ndugu yangu, hilo niseme kwanza, niwaambie wananchi wa manispaa ya Iringa, huyu mtu kwanza Msigwa, yeye mnasema simtaji, mimi namtaja sababu namfahamu. Yeye mwanzo tulikuwa na ugonjwa mkubwa wa corona hapa, na tukasema yeye Msigwa ubunge wake wa Iringa aliupata akiwa mchungaji. Mathalani wananchi walimpa labda kwa nafasi yake kama mchungaji, walimwona ni mtumishi ambaye ataongea ukweli na uhalisia. Sasa imetokea corona, ndugu yangu, labda utaka ujue jinsi watu walivyo. Kwa imetokea ugonjwa wa corona. Tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiongea na viongozi wa dini mbalimbali Tanzania kwamba tuendelee kupambana na corona, lakini pia tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu ili awaokoe wa Tanzania. Mwenyezi Mungu awape wa Tanzania afya njema ya kufanya maendeleo. Lakini matokeo yake nimeshangaa, mbunge huyu wa Iringa mjini huyu, yeye alikwenda Dar es Salaam akajifungia eti lockdown. Sasa unajifungiaje lockdown wananchi wako wako nje? Mimi naamini kiongozi makini ni yule ambaye anawasimamia wananchi, badala ya kwenda kujifungia yeye na familia yake ndani.
Wahenga walisema kila mwamba ngozi huvutia kwake, lakini wote tumewaweka kati na wote wameweza kuzungumza, na kubwa zaidi kwamba faida ni kwa wananchi, ambapo kero ya barabara sasa bye bye. Hii ni Matukio Daima. Mimi ni Francis Godwin, endelea kuwa nasi. Asante mpiga picha yangu Emmanuel Kiamba. Asante na kwa heri.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. Ooh, my God, you look good today. Ooh, my God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
Baby, what you say? I ain't here to conversate.
Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Baby, I don't.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.